Sasa yani kadri ninavyosikiliza yale maneno kwamba ikiwa hivi Mungu anatuahidi hivi, ikiwa hivi, na tunakwenda kwenye Biblia.
Mm. Mm.
Yani cha mno ni kwamba tunafuata maandiko, kwamba maandiko yanatuahidi nini katika maisha yetu na juu ya uzima.
Okay. Mm.
Kwa hiyo na juu ya uponyaji.
Mm.
Kwa hiyo kweli kile nilichokuwa nafikiria ndicho nilichokikuta ndani.
Okay.
Kwamba kinahubiriwa humo kwamba ni uzima na kuishi ni haki yangu na kujinenea yaliyo mema juu yangu mimi mwenyewe binafsi.
Yaliyo mema juu yako wewe mwenyewe binafsi.
Mimi mwenyewe binafsi najinenea yale yaliyo mema kwamba nitapona na uzima ni haki yangu na nitaishi, lakini sio kwamba nimgoje au pasta anizungumzie, aniwekee mikono.
Mm. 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 Wewe ni mzima. Mm. Aje,
Sawa, kuwekewa mikono kuna imani zake, kuna imani zake na kuna nguvu yake, lakini kwangu nafikiri hata kuelezwa tu kwamba wewe una haki ya kuishi na ufungue sehemu fulani utaona namna inavyokuwa.
Ni sawa. Mm. Mm. Mm.
Na mimi ni nuru na nijinenee mimi mwenyewe binafsi kwamba ninahitaji nini, manake maneno yanaumba.
Kwamba wewe ni nuru. Mm. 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 Mm.
Nikitamka laana kweli neno napokea laana, nikitamka uzima au uponyaji napokea uponyaji na uzima.
Unapokea laana, unapokea uzima. Okay.
Kwa hiyo pale nilipojitamkia kwa kweli nimepata uponyaji, na bado naendelea kujitamkia kwamba nitaishi. Kuishi ni haki yangu.
Kuishi ni haki yako.
Kwa kweli mpaka sasa hivi afya niliyokuwa nayo na vile nilikotoka, kwa kweli nafarijika sana na maneno.
I see.
Nimetoka mbali sana, udhaifu niliokuwa nao umeisha.
Nimependa sana pale uliposema daktari hakukujua.
Hakunijua.
Na ni daktari wako ndio alikuwa anakutibu.
Daktari wangu hakunijua. Akasema huyu mama namkumbuka, alileta mgonjwa fulani, alikuwa na afya mbaya. Alikuwa na afya mbaya, vipi yule mgonjwa anaendeleaje?
Alipona
Alipona. Sasa mimi mwenyewe nikamwambia yule mgonjwa ni mimi. Sikuleta mgonjwa yoyote, ni mimi.
akashangaa, ila mimi ndio nilikuwa mgonjwa. Mimi nakumbuka Janet kwamba ulipokuwa hospitali nilikuja. Sijui kama uliniona.
Ndio nilikoona.
Uliniona. Ila ulikuwa vibaya.
Nilikuwa na hali mbaya sana.
Ulikuwa na hali mbaya sana. Ila nilisema maneno fulani, nikasema uzima ni haki yako.
Ndio.
Uzima ni haki yako. Uzima ni haki yako. Na wakati huo ulikuwa hujaanza hata kuja hapa.
Sijaanza.
Ya, nilisema tu uzima ni haki yako.
Sijaanza.
Nilimshukuru Mungu sana siku ile nilipokuona umeingia kwenye darasa.
Sawa.
Nikasema kumbe yale maneno nilikuja nikayasema pale yametenda kazi. Kwa sababu anasema hivi, hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Baba isipokuwa Baba amemtaka aje.
Ni kweli.
Isipokuwa Baba amemtaka aje. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba Baba alitaka usikie haya maneno ya uzima. Na leo mtu mnapozungumza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nafikiri umemsikia mwanzo alipoanza kuzungumza Janet. Amesema mwaka 2018 ni mwaka huu tulionao. Mwezi wa pili, akisema Februari maana yake ni mwezi wa pili. Miezi michache tu iliyopita. Alifanyiwa operation tatu kwa wakati, kwa mwezi mmoja. Operation zote zilikuwa zikifanyika inaonekana kuna makosa yamefanyika. Kuna makosa yamefanyika. Yaani ilitakiwa ifanywe vizuri zaidi, ilitakiwa ifanywe vizuri zaidi. Na ya tatu ilivyofanywa, walikuja kugundua kwamba kilichokuwa kinataabisha ni kansa ambayo ilikuwa imeshakula utumbo imemaliza. Madaktari wataalamu wa kansa, nikizungumzia wataalamu wa kansa katika Tanzania yetu nazungumzia Ocean Road, waliconclude kwamba hii ni kansa mbaya kabisa katika kansa zote. Hakuna mtu anaponaga hiyo kansa, ila watajaribu kumfanyia matibabu. Ila ile dalili ambazo walimwambia zinaweza kumtokea wakati wa matibabu, yeye zilimtisha sana. Aliona ni afadhali afe bila kuzipata, bila kupata hizo dalili. Kwa hiyo akaamua kurudi nyumbani. Akaamua tu kurudi nyumbani, akae tu nyumbani afe. Lakini Mungu ni mwema. Alisikia kwamba kuna watu jirani. Huyu dada Janet ni jirani yetu hapa Grace Club. Ni mita chache kama mita 300 kutoka hapa ndio nyumbani kwake. Alisikia kwamba kuna watu jirani wanazungumza maneno ya uzima, ambapo ndio hapa Grace Club. Akaamua kuchukua hatua kuja Grace Club. Japokuwa mimi binafsi na mama mchungaji tulichukua hatua wakati tumesikia yuko Muhimbili amelazwa pale, tulikwenda pale. Tukaweka mikono, tukazungumza maneno ya uzima juu yake. Na nakumbuka siku ile ulimfunulia mama.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimevaa, niko upande huku.
Alinisafisha.
Alikusafisha yeye siku ile, alikuogesha yeye.
Alinisafisha. Ndio.
Ya, ndio.
Wakati tuko kwenye gari aliniambia, "Pastor, nimeona kitu cha ajabu kabisa.
Mm.
Yule mama amechanwa kuanzia juu huku mpaka huku chini." Yaani maana yake ni kwamba walikupasua hivi afu wakatoa kila kitu nje.
Mm.
Kwa hiyo walipotoa, ina maana walikata ule utumbo, walikata kata.
Walikata.
Walikata kata ambayo imeumia sana walitoa.
Walikata sehemu ile ambayo imeumia.
Lakini wakasema sio guarantee bado, sababu sehemu bado iliyobaki bado imeumia pia.
Sio garanti bado. Imeumia.
Ila walilingana kwamba ungekata yote maana yake ungekufa kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo utaona kwamba walikata sehemu hiyo, lakini sehemu zingine zilibaki zinaendelea, na wao wakajua kwamba bado ataendelea kuugua hivyo, isipokuwa labda akaenda akapiga hiyo mionzi na nini, lakini hiyo mionzi alikataa. Mionzi alikataa, ila neno la Mungu aliliona ndio jibu peke yake. Akaamua kuja Grace Club, kuja kusikiliza maneno. Mimi siku zote tunahubiri, siku zote tunasema jamani, Mungu ni mponyaji. Mungu wa mbinguni ni mponyaji. Mungu wa mbinguni ni mponyaji. Mponyaji katika njia gani? Kupitia maneno yake, sio kitu kingine. Ni maneno yake ndiyo yanatoa uponyaji. Na huyu mama aliamini. Yeye anasema kwamba, mmeisikia aliposema hapo, anasema kwamba yeye aamini sana kuhusu kudondoshwa, kupakwa mafuta, kufanya nini, na yeye anapenda utulivu. Yeye maisha yake anapenda utulivu, anapenda kutulia. Kwa hiyo alikuja kuangalia, je, na sisi nao Grace Club ni watu tunafanya mafundisho ya aina gani? Ya kusukumana au ya namna gani? Lakini alipokuja anasema amekutana na utulivu ambao alikuwa anautaka. Na alipokaa akaanza kusikia maneno. Na maneno hayo tuliyomfundisha ni haya, kwamba uzima umo ndani yako. Na leo ndio nataka nikwambie wewe, uzima upo ndani yako. Yaani usiende kutafuta uzima popote. Nasoma, ngoja nikusomee kitu fulani. Ngoja nikusomee kitu fulani. Ngoja nikusomee kitu fulani cha ajabu kidogo kwenye Warumi. Ngoja nikusomee kitu fulani cha ajabu kidogo kwenye Warumi 10. Warumi 10. Anasema hivi, Warumi 10 mstari wa 5. Anasema Musa aliandika juu ya haki ya kuwa afanyayo hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme, sikiliza, bali ile haki ipatikanayo kwa imani usiseme, yasema hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, lile neno li karibu nawe, lile neno li karibu nawe. Liko karibu nawe kivipi? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni ile neno la imani tuliohubiriwa. Yaani yale maneno tunayozungumza hapa kila siku, hayo maneno yako karibu nawe. Yako wapi? Yako katika moyo wako. Yako katika moyo wako na yako katika kinywa chako kuyasema. Huyu mama alisikia hayo maneno. Alisikia akaamini, akasema haya maneno, kumbe uzima uko ndani yangu. Uzima uko ndani yangu. Kwa hiyo natakiwa ni utoe uzima. Na utoaje? Kwa kusema. Kusema nini? Anasema uzima ni haki yangu. Ndivyo anavyosema mama.
Ndio.
Anasema uzima ni haki yangu. Uzima ni haki yangu. Mimi nimeumbwa niishi, niishi na sio nife katika umri. Nitakwenda, nitaondoka duniani hapa, lakini sio katika umri huu, katika ule umri ambao Bwana aliutaka. Miaka katika Isaya mahala fulani anasema, maana mtoto mchanga kabisa atakufa akiwa na miaka 100. Huyo ni mtoto mchanga. Kwa hiyo ina maana uzima ni haki yake. Alipogundua hiyo akaanza kwenye huduma yetu hapa. Kwenye huduma yetu hapa ya Spiritwordministry, kila siku ya Jumapili saa 3 kamili tunakuwa na maombi. Maombi ya kusema uzima, kuzungumza uzima. Huyu mama, umewahi kuchelewa maombi siku moja?
Hapana, nafikiri mara nyingi nakuwaga wa kwanza.
Unakuwa wa kwanza kufika.
Ndio.
Unasikia, mimi sijui kama umeelewa. Huyu mama, yani tangu alipofika hapa, yeye ndio siku zote ni wa kwanza kufika ibadani. Ni wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu anajua shida aliyokuwa nayo. Yesu mahala fulani akazungumza na yule mwanamke, alafu mwanamke mmoja akazungumza naye, alafu watu fulani wakamzonga zonga, akawauliza maswali, akauliza kwamba kati ya huyu mwanamke na yule mwingine, mtu mwenye dhambi kidogo na mtu mwenye nyingi, wakisamewa wote, yupi atapenda sana? Yesu akasema, wale wanani wakajibu wakasema ni yule mwenye dhambi nyingi ndio atakayependa. Anasema mmejibu vyema, ni kweli. Hata huyu mwanamke naye amesamehewa vilivyo vingi, na wewe pia umeponywa kilicho kikubwa mno. Kwa hiyo lazima upende sana. Sasa kumbe ukiwa na mambo makubwa inatakiwa upende sana. Upende nini? Upende maneno. Huyu mama kila siku ya Jumapili Na kila siku ya Jumanne ni wa kwanza kufika katika ndani zote. Sasa Jumapili ile tukifika ile saa 3 inakuwa ni wakati wa kuzungumza maneno ya uzima. Saa nzima, imagine kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 tunazungumza tu maneno ya uzima. Mimi ni mzima, mimi ni mshindi, mimi ni uzima, ni haki yangu, sina ugonjwa ndani. Haijalishi unaumwa ukimwi, unaumwa kansa, unaumwa nini, hakuna ambacho akiponi katika neno la Kristo. Hakuna, hakuna, hakuna ambalo akiponi. Kuna dada mmoja alinipigia simu kutoka Geita. Akaniambia, mtumishi, nimemsikia mtumishi mmoja kwa masikio yangu anasema kwamba ukimwi hauponi, na akawahubiria watu kwamba ugua magonjwa yote, lakini ukiugua ukimwi ujue ndio umeshakwenda. Nilisikitika sana. Mtumishi, wewe unasemaje? Nikamwambia hakuna ugonjwa usiopona kwa Kristo. Kristo ni mwisho. Kila jina linapiga magoti mbele zake. Kristo ni mwisho. Kristo ni mwisho wa kila kitu. Kristo ni mwisho wa kila kitu. Hivyo haijalishi ugonjwa wako unaitwa jina gani, unaitwa ukimwi, unaitwa kansa, unaitwa sijui nini, we ita utakavyoita, lakini kwa Kristo unapiga magoti. Kwa Kristo unapiga magoti. Kwa Kristo unabao, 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 unabao kabisa. Kabisa unabao, unapiga magoti kabisa. Mama, kansa ya tumbo imebao, imepiga magoti, imeondoka. Alikuwa vibaya, alikuwa vibaya, alikuwa vibaya. Alikuwa vibaya. Alikuwa vibaya. Lakini kwa maneno tu nilimwambia mama, mama njoo, umekuja, ila mkono wake Kristo ambao uko kwenye haya maneno haufupiki. Mkono wake sio mfupi hata usiguse. Mkono wake ni haya maneno yanapita sahihi, yanakugusa wewe. Mimi sijui unataabika na nini, mimi sijui una shida gani, labda na wewe una kansa. Sahihi huu mkono unapita, nguvu ile ile iliyomponya mama, hiyo hiyo sasa inapita inakuponya wewe. Nguvu ile ile iliyomponya mama, ile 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 iliyomponya mama inapita saizi inakuponya wewe. Sijui unaumwa kansa, sijui unaumwa ukimwi, sijui unaumwa kitu gani, sijui unaumwa sijui mifupa, sijui imefanyaje, sijui arthritis, sijui imekuwaje. Tunazungumza uzima kwako, uzima, uzima, uzima wa Kristo. Na kuanzia leo, najua uko mbali, unatuangalia kutoka uko mbali, lakini kama uko Dar es Salaam, uko maeneo ya karibu, wewe unafika Grace Club, fika Grace Club. Uje unakaa tu, usihangaike kuombewa. Njoo usikilize tu maneno, sikiliza maneno ondoka. Njoo tena, sikiliza maneno ondoka. Njoo tena, sikiliza maneno ondoka. Achana na biashara ya kutafuta sijui uone nini. Wewe sikiliza ondoka, sikiliza ondoka. Na kama uko mbali vile vile, kila siku hichi kipindi kipo hewani, Saa ya Neema na Kweli. Sikiliza tu haya maneno kwenye Saa ya Neema. Kaa tu kwenye TV yako kila unapofika ratiba ya Saa ya Neema, kaa sikiliza, maliza ondoka. Sikiliza, maliza ondoka. Sikiliza, maliza ondoka. Baada ya muda, hebu nenda kapime hiyo sijui ukimwi wako, uone kama utakuwepo. Hauwezi kuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya haya maneno ya uzima yanayozungumzwa. Mama amekwenda, daktari ameshangaa, amestaajabu. Amestaajabu. Sasa hivi mama, hebu niambie. Najua kabisa unapozungumza habari ya utumbo unazungumza habari ya kula.
Ndio, ndio.
Lazima ilikuwa shida. Vipi sasa hivi?
Nakula
Unakula vyovyote tu.
kitu chochote kile, maanake nakumbuka nilikaa muda mrefu sana bila kula vyakula vya kawaida, lakini sasa hivi nakula kama kawaida na hakuna kitu hakuna shida yoyote, hakuna kitu kinachonizuia kwamba nisile.
Kama kawaida, hakuna shida yoyote. Ni ule usile.
Nakula kitu chochote kile. Yaani mimi nina imani kwamba nimepona mpaka hatua hii niliyofikia, nimepona.
Umepona.
Nimepona, nimepona.
Na nguvu imerudi kama kawaida.
Kama kawaida, kama kawaida, nguvu imerudi. Hata sasa hivi naweza nika apply tena kurudi kazini, natamani nirudi kazini manake
No. Unataka tena urudi ng'ambo? Maana najua ulikuwa ng'ambo.
natamani kurudi kazini, nataka kuapply tena nirudi. Maanake sasa nirudi kazini.
Unataka urudi tena. Sababu umeshasikia maneno.
Nimeshasikia nguvu, hakuna kitu ambacho kinanikawiza sasa nafanya nini? Kama uponyaji ndio huo ambao ninao sasa hivi. Nimeshapona.
Nafikiri inabidi uende upeleke maneno ya uzima huko ugaibuni. Nimefurahi bwana, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Sasa wewe kama maana umekuwa unanipa hadithi. Mimi nimezungumza na huyu mtazamaji. Yuko mmoja ana kansa inamsumbua sana. Yuko mmoja ana ukimwi amemwambia atakufa kesho. Yupo mmoja sijui, yani kuna dunia hii ina magonjwa. Wewe umekaa Muhimbili muda mrefu.
Ndio, ndio.
Nafikiri unajua magonjwa yale.
Magonjwa mengi ya kutisha.
Hao watu wanahitaji maneno. Hebu waambie maneno. Waambie tu maneno ya uzima. Roho wa Mungu aliye ndani yako azungumze nao sahihi. Maneno haya. Waambie tu.
Ninachowaeleza ni kwamba umtumainie Mungu. Mungu ndio mponyaji.
Madaktari ni matabibu, lakini mponyaji ni Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo hata nguvu za madaktari zile za kuweza kufanya operesheni, kufanya utafiti wote inatokana na Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wamtumainie Mungu na kuweza kukiri tu kwamba Mungu anaweza yote.
Yeah.
Hakuna kitu kinachomshinda. Na aliahidi kwamba ataponya magonjwa yote. Na uponyaji huu ndio huu ambao tuko nao sasa hivi. Ili mradi tu mtu akiri kwamba kweli napokea uponyaji ambao unaletwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa wakimbilie tu kwa Mungu kuelewa kwamba kuishi ni haki yake, kupona ni haki yake.
Yeah.
Magonjwa sio sehemu ya maisha yetu.
I like that statement.
Magonjwa sio sehemu ya maisha yetu. Wala hayana nafasi wala mamlaka katika miili yetu.
Okay.
Hizi ni nguvu za shetani, na shetani sio kwamba yuko juu ya Mungu, Mungu yuko juu zaidi.
Ya kila kitu
Kwa hiyo tukimkiri yeye na kuamini kwamba anaweza yote, ni kweli anaweza. Kupitia kwangu mimi naona kwamba ameweza. Ameweza. Kwa hiyo kama kwangu ameweza, na kwa wenzangu pia ataweza, atatenda yale aliyotenda kwangu, lakini kwa kumkiri kwamba kweli Mungu anaweza na ni mponyaji na kuishi ni haki yao au haki yetu. Basi ni hivyo tu. Madaktari watafanya kwa namna yao, kwa nafasi yao. Pale wanapofikia madaktari na sisi wenyewe inatakiwa tujiendeleze kujikabidhi kwa Mungu kwamba sasa Mungu atapiga msasa kuondoa yale yote
ambayo yalimshinda daktari, yeye anaweza.
yaliyomshinda daktari. Maanake Mungu alimwachia daktari afanye pati yake, basi na Mungu naye anakuja anamaliza, lakini umkiri na umtegemee kwamba kweli Mungu anaponya. Na kweli mimi hata kama nikiamka usiku, yaani nakuta muda wa kulala ni mchache sana, lakini muda mwingi ni kukiri tu, ni kukiri tu kwamba mimi ni mzima na kuishi ni haki yangu, nina haki ya kuishi na sitakufa kwa wakati huu.
Uzima ni mzima.
Nashindwa
Kuongea maneno mengi.
kueleza maneno mengi, lakini nakiri tu kwamba Mungu ni mponyaji na anaweza yote. Na ile tamaa ambayo nilikuwa nimekata, nikaona kwamba jeneza liko mbele yangu, hakuna jeneza tena, niko na furaha, hakuna.
Unaona uzima tu.
Naona uzima tu.
Hebu nipe hiyo tofauti. Nataka tofauti hii. Nataka tofauti hii. Wakati daktari wamekwambia hii hicho walichokwambia, na wewe ukaona hapana, mimi sitaendelea na hii treatment.
Ndio.
Ulivyorudi unasema kama hapo sasa hivi umesema ukawa wewe umewaza jeneza.
Ndio.
Umewaza jeneza. Nipe experience yako ya usiku. Nipe ile usiku, nini kilikuwa kinatokea usiku?
Wakati ule naumwa.
Yani wakati huo sasa umerudi nyumbani, umeamua kurudi sasa, bwana liwalo na liwe basi bwana mimi basi. Ile experience yako usiku ulipokuwa unalala, ulikuwa unaona nini, vilikuwaje na vitu kama
Kwa wakati wa kwanza nilikuwa na mawenge.
hivyo?
Nilikuwa na mawenge sana. Najua sasa basi imekwisha. Yaani yale malengo yangu yote yakawa yametoweka, na fikiria jinsi nitakavyoacha watoto wangu na waacha katika hali gani, mateso ambayo naelewa kwamba kansa haiui mara moja, inatesa, inatesa.
Yeah, inaua pole pole.
Kwa hiyo sasa nikishafikiria kwamba sasa inakuwaje, lakini kadri siku zilivyo, yani namna vile ninavyofundishwa, naona kwamba kweli kumbe inawezekana, hakuna hiyo kukata tamaa. Maanake wakati ule nilikuwa naongozwa na kukata tamaa, lakini sasa naongozwa na ujasiri mkubwa kwamba kuishi ni haki yangu. Mimi nimesimamia tu hiyo kwamba kuishi ni haki yangu na haki ya kuishi na nimeponywa. Kwa hiyo yale mawenge ya usiku, hata kama ni mchana nikikaa mwenyewe peke yangu, mara nimebebwa, sijui nimevalishwa nguo hii, mara yani naacha vipi watoto wangu kwa mfano.
Kwa hiyo yale mara umeanguka kwenye shimo, yani vurugu.
Lakini sasa hivi hapana, haipo tena.
Je, watoto wako walivyopokea, walipokeaje taarifa ya kansa hiyo kwamba hamna namna huwezi kupona?
Ilikuwa mbaya.
Walipokeaje?
Ilikuwa mbaya sana. Walipokea vibaya sana. Maanake nafikiri ile tu kuambia kwamba nimekutwa na kansa. Maanake hata nakumbuka kakangu mkubwa. Yaani pamoja na kwamba yeye ni mwanaume na ana miaka mingi, nilitegemea kwamba atasema dada basi Mungu ni mwema, ajitie moyo.
Jitie moyo.
Alisema inakuwaje hiyo? Sasa nilimuuliza nikasema, kaka, mbona unanivunja moyo sana? Aliondoka mbele ya macho yangu na watoto wangu wakabaki tu kulia. Tukiungana nao ni kila siku kulia. Lakini nikaona kwamba kwa nini? Kwa nini nikae tu katika hali ile ya huzuni, na huku kuna maneno ambayo mimi nayasikia kwamba yananifariji. Yaani nikaweka ndani ya moyo wangu kwamba inawezekana mimi nikapona, inawezekana. Inawezekana. Kujinenea mimi mwenyewe, nisingoje mtu mwingine aninenee. Madam nimeshapata mwongozo kutoka kwa pastor. Kwa hiyo mimi mwenyewe ule mwongozo nautumia kujinenea, kukiri kwamba kweli yote yawezekana chini ya jua hili.
Okay.
Ili mradi tu nimtegemee Mungu. Na huyu Mungu ninayemtegemea mpaka leo, jamani, nimepona. Si afya hii niliyokuwa nayo.
Okay.
Okay. Mimi namjua Diviana.
Ndio.
Nilistaajabu sana kumuona na yeye umekuja naye darasani.
Ndio.
Yaani ni nini kilitokea? Kwa sababu Diviana namjua. Nini, what happened? Yaani ina uhusiano gani na labda hali yako na kilichotokea na nini mpaka yeye sasa hivi na yeye anasikiliza maneno ya uzima?
Ni kwamba hata na yeye pia alipata udhaifu.
Okay.
Na ndicho kitu ambacho kilikuwa kimenitoa huko nje nilikokuwa kazini.
Ah, okay.
Kutokana na udhaifu wa Diviana.
Ah.
Alipata udhaifu ambao kwa kweli nilihangaika nao sana.
Mm.
Kwa hiyo sasa baada ya mimi kuanza kuja hapa, nikawa nasikia yale maneno.
Mm.
Na yeye bado amejikunja tu kule nyumbani, haonyeshi mshtuko wowote kwamba sijui namna gani.
Mm.
Nikamwambia bwana, twende. Twende na wewe ukasikilize yale maneno. Yale maneno yanaponya, yanafariji, yanaponya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo twende ukasikilize. Sasa kadri anavyozidi kuniona mimi mama yake ninavyoimarika, nikamwambia tazama, we mwenyewe hapa ndio unayenigeuza humo ndani nini, lakini mbona sasa hivi mimi unaniona?
Unavyoimarika.
Kwa hiyo na yeye kweli hakufanya vibaya, shingo yake haikuwa ngumu kama vile zamani.
Mm. Mm.
Akaona ni kweli, lakini alifarijika kuja hapa kutokana kwamba na yeye pia alipata udhaifu.
Okay.
Na ndio nilipigiwa simu nikaja kwa ajili yake kwamba amepata shida. Kwa hiyo sasa nikamwambia twende, ndio tukafuatana tukaja hapa. Kwa hiyo maneno na unaona na yeye pia ameimprove.
Maneno na yeye, lakini na yeye vipi, unaonaje yana ameimprove sana.
Ameimprove. Na tunaendelea tukikaa tunafarijiana vile tukija Jumapili tukisikia maneno, neno lilo umelielewaje? Basi na yeye ananieleza.
Ah, kwa hiyo mkirudi nyumbani mnakaa mnajadili haya maneno. Okay.
Nilimpa moyo, alafu hata yeye mwenyewe aliniona, sababu yeye ndo alikuwa muuguzaji.
Mm.
Nikamwambia sasa, vipi wewe? Kama mimi ambaye nilikuwa na hali mbaya sana, wewe ulikuwa unatoka hapa nyumbani unatembea mwenyewe mpaka hospitalini.
Mm.
Mimi nimetoka hapa nabebwa machela, lakini nimeimarika na yale matibabu kule niliyakimbia.
Mm.
Twende tukapate uponyaji, twende tukasikia maneno.
Maneno ya uzima. Oh, I love this statement. Okay, Janet. Nimependa, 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 nimependa. Nani moja? Kaka alistaajabu, alipigwa na butwaa baada ya kusikia una kansa. Leo anapokuona kwenye hali hii anasema nini?
Wote wanafurahi, karibu familia mzima wanafurahi sana.
Mm.
Wanafurahi sana sana sana.
Na wanajua kwamba unasikiliza maneno ya uzima ndio yanakufanya hivi.
Wanajua sababu mara nyingi kutoka hapa nilipo mpaka nyumbani kwetu sio mbali.
Mm.
Kwa hiyo hata kama nikitoka getini tu, kaka zangu dada zangu wananiona, wananiuliza unatoka wapi, nawaambia natoka hapo kusikiliza maneno. Kwa hiyo wanaelewa kwamba uponyaji imepata wapi, maneno ya uzima yako wapi.
Maneno ya uzima yamo. Mm.
Lakini karibu wote wana furaha sana.
Umefurahi sana.
Wamefurahi sana.
I say. Ah. Mimi nimependa sana hiyo. Nimependa sana hiyo. Naamini umemsikiliza Janet alichozungumza. Amesema ni maneno tu ndio yaliyotenda kila kitu. Hakupakwa mafuta, hakupewa chumvi, hakuambiwa afunge. Kuna siku labda uliambiwa ufunge?
Hapana, na nisingeweza. Nisingeweza.
Usingeweza.
Nisingeweza. Nisingeweza.
Kwa hiyo ulikuwa unakula kawaida japo kwa shida, lakini maneno tu yakakutoa.
Nilikuwa nakula kawaida. Ni kweli.
Maneno tu. Hakuambiwa kufunga, hakuambiwa kuleta sadaka ya ukombozi labda,
Hapana, hapana.
au kuleta.
Hapana, hapana.
Ukuambiwa kukomboa kizazi cha tatu au cha nne.
Hapana.
Umeambiwa uzima.
Uzima. Maneno ya uzima.
I say, hakukuwa na sadaka ya ukombozi, hakukuwa na kufunga, hakukuwa na kukanyaga mafuta, hakukuwa na chumvi ya kwenda nayo nyumbani, wala sukari, hakukuwa na maji wala nini, isipokuwa maneno. Maneno. Ndugu yangu, acha kuteseka. We kama unamjua ndugu yako mmoja, acha kuteseka. Haijalishi yuko wapi. Televisheni yetu inaonekana Tanzania nzima na Sub-Sahara yote. Nenda mpaka huko Afrika Kusini, ukiweka tu dishi lako unatuona. Mimi umesikia mwanzo aliposema amezungumza kuhusu alipata ushuhuda kutoka kwa mama mchungaji. Mke wangu alikuwa diagnosed na kansa pia. Sio kwamba eti nyumbani kwa mchungaji ndio waga kansa hazitokei, zinatokea. Kansa alipatikana na kansa. Lakini Kwa sababu mke wangu naye huwaga ananisikiliza maneno nikiyazungumza, na yeye akatambua kwamba uzima uko ndani yake, akaanza kukiri uzima, akaanza kukiri uzima, akaanza kukiri uzima, na kansa ikapotea. Na ilikuwa kansa ya kichwa, kichwani huku ndani kansa. Leo hakuna, kwisha. Hatujapakwa mafuta, hajatoa sadaka ya ukombozi, hajafanya kitu chochote. Maneno tu ya uzima. Hata wewe unayo hayo maneno ya uzima, uyapokee, yapokee, yaingie ndani yako, yakae ndani yako, afu anza kuyazungumza hayo maneno. Kwenye vipindi vyetu vya Saa ya Neema waga tunafundisha jinsi vile tunavyoombaga, tunavyozungumza maneno. Mama amesema hivi, aongei maneno mengi. Anasema usiku analala usiku mdogo sana, lakini muda mwingi anazungumza tu maneno, na azungumze maneno mengi, anazungumza maneno haya: uzima ni haki yangu, mimi ni wa uzima, mimi sio wa mauti, mimi ninatakiwa niishi, sio wa kufa. Anarudia tu hayo maneno, na uzima unakaa ndani yake, uzima unadumu ndani yake. Hivyo usitaabike, usipate shida. Mungu wa mbinguni ameweka uzima ndani yako. Mungu wa mbinguni ameweka uzima ndani yako. Huyu dada anavyosema sasa hivi anataka kurudi, Janet anataka kurudi nani kwenye kazini. Anafanya kazi nje ya nchi huko, ng'ambo huko, nchi za watu. Anafanya huko kazi. Lakini alirudi kwa sababu mtoto wake alipata challenge kidogo ya afya. Lakini alipofika hapa, yeye ndio akakutana sasa na challenge kubwa kuliko ya mtoto wake. Kipindi cha mwaka mmoja tu, mwaka 2018 kakutana na challenge, kachana operation tatu, lakini wakati huo huo katika kipindi hicho hicho cha mwaka 2018 kakutana na Kristo live live. Ujue kwamba Mungu anafanya kazi ndani ya kipindi kifupi. Ndani ya mwaka mmoja operation tatu, lakini na Kristo akapatikana na kansa ikaondoka. Leo kansa haipo tena. Haiko tena. Janet, nataka uende ukapime sasa.
Sawa.
Nenda kapime sasa.
Sawa.
Kwa sababu tusiseme tu amepona. Tunajua, sisi tunajua ulivyokuwa na tunajua ilivyo. Na kansa haina kusema eti sasa hivi imepungua nguvu.
Ndio.
Ikiwaka moto imewaka moto. Kwa sababu kwani kuna dawa unakunywa?
Hapana.
Hamna dawa yoyote isipokuwa ni haya maneno tu.
Ni
Sasa tunataka uende ukapime. Next time tukija kwenye program hii, tukija kufanya program kabla hujarudi huko Ulaya, basi tutakwenda kuonyesha hizo stakabadhi za vipimo vinavyoonyesha kwamba kansa
sawa.
imekwenda kabisa.
Sawa.
Mungu amewabariki sana kuwa watazamaji wa hichi kipindi, na naamini kabisa utakuwa umejifunza mengi sana kwenye hichi kipindi. Lakini vile vile nikusii, unavyoiona Top TV iko hewani inaruka kama hivi, ni fedha, ni fedha, ni fedha, sio bure, ni fedha, fedha za kutosha tu. Top TV ni chombo muhimu sana cha Kristo, cha ufalme wa Mungu. Watu wengi wanataabika, watu wanaibiwa. Juzi juzi kuna mahala nilienda nikakutana na mtu mmoja anatoka kufanya mahubiri, afu amebeba maji lori nzima. Amebeba maji lori nzima. Inatoka sasa lori nusu ndio inatoka. Nikauliza, na hii haya maji yalikuwa wanapewa watu kunywa? Nikaambiwa hapana. Hayo ni maji mhubiri alikuja nayo, zilikuja lori tatu, hayo ndio yamebaki yanarudi. Hayo ni maji ya uponyaji. Mnataabika sana. Chupa ya maji shilingi ngapi? Nikaambiwa ni shilingi 10,000. Ili niuma sana. Top TV ipo kueneza ili neno la uzima bure. Lakini wewe unayo kazi ya kufadhili, ya kuhakikisha Top TV inaendelea kusema haya maneno bila kikomo. Tunahitaji mamilioni ya pesa kuhakikisha Top TV inakuwepo kwenye masatellite, Top TV inakuwepo kwenye ving'amuzi mbalimbali, Top TV inakuwepo kila mahala watu wanaiona. Mungu amekubariki kwa sababu wewe ni sehemu ya Top TV. Zinapopita hapo account na nini, namba za simu hizo za M-Pesa na vitu kama hivyo. Toa, changia tu, sema mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa watu unavyoendelea katika Top TV. Tunawapenda sana sana. Neno la mwisho Janet kwa mtazamaji.
Nashukuru Mungu. Nawaambia tu wakaribie sehemu hiyo, waje wasikilize neno, nao wapate uponyaji, wapate kufarijika na hayo yanayoendelea, na tuweze kuelewa kwamba Mungu anataka nini na tufanye nini.
Okay. Amen. Amen. Mmebarikiwa sana, tunawapenda. Tukutane tena wakati mwingine katika kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli. Chao.